Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 13 ya kipindi cha kawaida cha kanisa. Baada ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yani Corpus Domini, Dominika iliyopita. Sasa tunaalikwa kuendelea na kutembea katika kipindi cha kawaida cha mwaka C, ambapo kama tulivyokwisha kusema mwanzoni kabisa wa tafakari zetu za mwaka huu kanisa, mwaka C, tusema kwamba tembelea na Injili ya Mtakatifu Luka. Tutakuwa tunatembea na Injili ya Mtakatifu Luka, manake Mtakatifu Luka atakuwa akitufundisha katika kila Dominika ambayo ni ya kawaida. Yani, katika Dominika hii ya 13 tunaalikwa kutafakari Injili basi ya Mtakatifu Luka sura ya 9 mstari wa 51 hadi wa 62. Wakati ulipokaribia ambapo Yesu angechukuliwa juu mbinguni, yeye alikata shauri kwenda Yerusalemu. Basi akawatuma wajumbe wamtangulie, nao wakaenda wakaingia kijiji kimoja cha Wasamaria ili wamtayarishie mahali. Lakini wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea kwa sababu alikuwa anaelekea Yerusalemu. Basi wanafunzi wake kina Yohani na Yakobo walipoona hayo wakasema, Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze? Lakini yeye akawageukia akawakemea. Wakatoka wakaenda kijiji kingine. Walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akasema, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia. Kisha akamwambia mtu mwingine, nifuate. Lakini huyu akasema, Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu. Yesu akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Yesu akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, Injili tuliyosikia leo, Yesu hayupo kwenye wakati mzuri sana, yupo kwenye wakati mgumu kidogo. Ni kwamba amefikia wakati wake kutwaliwa mbinguni, nikiwa maana kwamba sasa imefika wakati wake wa kuingia Yerusalemu, kiatoa maisha yake na kuweza kukomboa ulimwengu, na hivyo basi kuweza kukamilisha safari yake ya kitume hapa duniani. Kwa hiyo anaanza kuingia kwenye wakati mgumu, na hivyo anatuma wajumbe basi waanze kwenda kutangulia wamwandalie mahali Samaria ili aweze kuelekea Yerusalemu. Tunaambia hawa wajumbe wanapofika Samaria, wanapotambua kwamba Yesu ana nia ya kwenda Yerusalemu, wanawakatalia hawa wajumbe, Kwa nini wanawakatalia wajumbe? Kwanza tunafahamu kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa na uhasama fulani. Kwa sababu Wayahudi kwanza walikuwa wanafikiria Wasamaria kama watu wa mataifa, maana kwa hiyo watu ambao hawana hadhi na kadhalika, watu ambao ni wadhambi, watu ambao sio wasafi, watu ambao hawana nafasi mbele ya Mungu. Lakini pia kwa sababu walikuwa na wadharau hawa Wasamaria, kwa sababu walikuwa hawapo katika kundi la wale watu ambao wangeurithi ufalme, au walikuwa wameahidiwa, au watu wa agano, walikuwa hawaingii kwenye kundi la watu wa agano na Mungu. Kwa hiyo Wasamaria kiasi fulani walikuwa na huo uadui na watu wa Israeli, hasa Yerusalemu, kwa sababu ilikuwa ndio kitovu cha mambo ya dini, ilikuwa kitovu cha mambo ya kiimani, ndio kitovu cha sala na kitovu cha mahusiano na Mungu. Kwa hiyo watu wengi waliokuwa wanaelekea Yerusalemu walikuwa wanajisikia sana kwamba walikuwa na hiyo fursa ya kuweza kuongea na Mungu moja kwa moja hekaluni, lakini Wasamaria hawakuwa na hiyo fursa kwa sababu hawakuonekana kwamba wanastahili. Kwa hiyo Wasamaria wanawakatalia wajumbe wa Yesu Kristo kwenda kuandaa mahali ambapo Yesu angetua, kwa sababu Yesu alikuwa anaelekea huko Yerusalemu. Kwa hiyo maanake Yesu asingekuwa mmoja na Wasamaria Kama alikuwa anajihusisha na watu ambao walikuwa wanadharau watu wa Samaria. Kibinadamu inakuwa hivyo, wewe ni wangu ama sio wangu. Kama uko na wale ambao sio wangu, basi na wewe pia sio wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo kama hako kilichowafanya kwamba wamnyime Yesu nafasi ya kuingia kwenye kijiji chao cha Samaria akiwa njiani kuelekea Yerusalemu, kwa sababu Yesu pia alikuwa Myahudi pia, na walitambua kwamba akienda Yerusalemu maana atakuwa pia na wadharau wao, kwa sababu wenyewe hawana hiyo fursa ya kwenda Yerusalemu na kadhalika. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho kwamba kupo na kauhasama, na kutokana na uhasama wanajizibia hata neema kuja katika kijiji chao. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kila siku, katika mji wetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu, shughuli zetu, katika upambanaji wetu, tunaweza kuzuia neema za Mungu kuja kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, kwenye kazi yetu, kwenye shughuli yetu, kwa sababu tu ya uhasama tulionao na watu fulani ambao wana mahusiano na huyo mtu ambaye anakuja kwangu. Unaweza kumkatalia mtu fulani kuja kwako, mjumbe ambaye angeweza kuleta baraka na neema, akuletea baba mawazo mazuri ya mafanikio, akuletea baba mawazo mazuri ya kuondokana na shida ambazo zinakusumbua, labda pia angeweza kukupa pendekezo la kwenda popote ambapo ungeweza kutibu labda shida yako na kadhalika. Unakataa tu kwa sababu ana uhusiano na wale watu ambao huwapendi, ana uhusiano na watu ambao ni maadui zako. Unakuta unafunga milango ya baraka na neema kuja kwako. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza, usifunge milango na baraka ya watu wanaobisha hodi kwako wakihitaji hifadhi kwako. Huwezi jua kama wanakuletea neema za aina gani. Kukataa kwako utakuwa unaziba au unazuia neema hizo kuja kwako. Kama kijiji cha Samaria kilimzuia Yesu kuingia kwao, na hawajui kwamba walipoteza neema kiasi gani, kwa sababu Yesu kwa kuwepo tu pale kijijini ingekuwa ni baraka kwao, ingekuwa ni neema kwao, mbali na uhasama walionao na Wayahudi na hasa Yerusalemu. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza ni kuhusu kutokulipiza ubaya kwa ubaya. Hapa tunaambiwa Yohana na Yakobo na wenzao walipoona kwamba Yesu amekataliwa kuingia kwenye ile kijiji, wakitambua kuwa wana uwezo, wanamwambia Yesu, tuite moto uweze kuangamiza kile kijiji. Vivyo hivyo pia tunaalikwa kwamba hata ukiomba kitu kikataliwa, usimtakie mbaya yule aliyekukatalia kitu au yule aliyekunyima. Huwezi kujua Mungu atakufungulia milango gani mingine. Uepuke sana uwepesi wa kulipiza ubaya kwa ubaya. Tunaambia no, njia sio hiyo. Njia ambayo tunapaswa kuishi nayo sisi wa Kristo ni ya upendo, ya kumpenda hata yule ambaye hakupendi, ya kumpenda yule ambaye hataki hata kukukaribisha, ya kumpenda yule ambaye hata hataki kufungulia mlango. Ndiyo Ukristo huo, na Yesu anachukua nafasi pia kufundisha mitume wake. Hatujibu kwa ukatili mtu ambaye ametunyima fursa, mtu ambaye ametunyima kitu fulani ambacho tumemwomba. Kwa hiyo mtu akikunyima fursa au kitu fulani, usijibu kwa ukatili. Mkabidhi Mungu, huwezi jua Mungu atakubariki kivipi. Neema sasa zikaja maradufu kwa njia nyingine. Lakini utakapoanza kutafuta kumdhuru aliyekunyima fursa fulani au aliyekuzibia fursa fulani kwenye maisha yako, kumbuka kwamba unajitafutia laana na sio baraka, sio neema. Kwa hiyo tujifunze kwa hili kwamba Yesu anasema hapana, hata mtu akikuzibia neema, akikuzibia fursa, akikufungia mlango wa mafanikio, usimjibu kwa ubaya, kwa sababu unaweza ukawa ndo unazifunga kabisa neema za Mungu kumiminika katika maisha yako. Nenda tafuta njia nyingine, kuwa mvumilivu, tafiti, angalia njia nyingine, angalia fursa nyingine, na huko Mungu atakubariki, atakufanikisha. Basi wanachagua kwenda kupitia kijiji kingine ili kuelekea Yerusalemu. Tunaambiwa pia katika mlolongo huu kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza ni wito. Swala la wito ni Yesu anaita, ni Mungu anakuita ili umfuase, ili umtumikie, sio wewe unajiita. Tunaambiwa huyu mmoja anasema nitakufuata popote uendako, na Yesu anamjibu hapana, mabweha wana mapango na ndege wana viota na kadhalika, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kuegemeza kichwa chake, akimaanisha kwamba unapokuwa unajiita wewe mwenyewe ni kwa sababu unakuta umeshaona kuna fursa fulani, unakuwa umeshaona pale kuna faida fulani au kuna makao fulani, kwa unataka kwenda kujienjoy pale, unataka kwenda kukaa bila kuhangaika, kukaa bila mateso. Hiyo ni kujiita wewe. Sasa unaweza ukaenda ukaumbuka, kwa sababu sio kweli kwamba yale yote ambayo labda unayasikia kuhusu fursa fulani, sio kwamba kweli yale unayasikia kuhusu mahali fulani ya kweli. Pengine ukiingia wewe katika uhalisia utagundua kwamba waliokuambia Hayakuwa ya kweli. Kwenye uhalisia ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unaposikia ukiwa nje au maisha fulani yako hivi, au Ulaya ukienda pako hivi, au si ukiweza kwenda bondeni bwana pako hivi, sikia tu hivyo, lakini ukweli tu ni kwamba ukiwa kwenye uhalisia wa bondeni au Ulaya, maisha sio kama yanavyohadithiwa. Ndio maana Yesu anamwambia mwana mtu kiukweli kweli hana mahali pa kuegemeza kichwa chake. Kwa hiyo najua kwamba wewe unaweza kuwa unajiita uje unifuate kwa sababu unajua kuna fursa fulani au fulani. Hazipo hizo fursa unazotafuta. Unaweza ukaingia kwenye uhalisia usikutane na hizo fursa. Kwa hiyo kwenye maisha uwe makini, kumbuka kwamba Yesu ndio anayeita, Mungu anayeita, sio unajiita. Hivyo hivyo kwenye fursa mbalimbali, sio wewe unayejipeleka, ni Mungu ambaye anakuangaza kupitia watu wake, kupitia wajumbe wake na kadhalika. Nenda kwenye fursa ile utafanikiwa na kadhalika. Lakini ukiwa wewe unajidai kwamba mimi ndo nayejiita mwenyewe, utaumbuka, utafanikiwa, utaenda na utaona kwamba mambo hayawi kama ulivyosikia kwamba yangepaswa kuwa. Lakini jiachie kwenye mikono ya Mungu, jiachie kwenye kuangazwa na Roho Mtakatifu ili kuendea kile ambacho kweli Mungu amepanga ukifanye hapa duniani kama sehemu yako ya uhujaji, na mwisho uweze kurudi kwake mbinguni. Jitafiti vizuri, ukumbuke sio wewe unayechagua, ni yeye ametuchagua. Sio wewe unayejiita, ni yeye ametuita pale tulipo tuweze kufanya tunachokifanya, na kama tuna furaha na tunafanikiwa ni kwa sababu yeye amependa tuwe pale, yeye ameelekeza tuwe pale, na anataka tufanye tuzae matunda pale tulipo. Lakini tunapojiita wenyewe, tunapojipelekesha wenyewe na kadhalika, sehemu nyingi unakuta tunakuwa tunaumbuka, tunakuwa hatuwezi kufanya kazi vizuri, hatupati mafanikio yanayohitajika kwa sababu tumejiita pale, sio sehemu yetu. Tuchukulie mfano wa watu ambao wameenda ualimu na hawana wito wa ualimu. Wanaenda pale hawana furaha, hawajisikii furaha kufundisha kwa sababu walikimbilia kule labda wakijua ni fursa fulani, lakini wanaenda kule wanashindwa kujua kwamba ule ni wito na anayeita ni yule aliyetuumba, yule aliyetutuma hapa duniani. Anajua vipaji aliyompa kila mmoja wetu ili aweze kutumika pale ambapo anataka atumike. Kwa hiyo usijiite wewe kwenda hivyo. Jaribu kutafiti vizuri jua kwamba kweli Mungu ananiita kwenye hiki. Hebu ninasikiliza wajumbe wa Mungu ambao wanaongea pamoja nami, wananipa ushauri na kadhalika, au nafuata tu matakwa yangu yale ninayotaka mimi, nataka nijiite mimi kwa sababu ya hiki na hiki au nini na hiki. Unaweza ukaenda ukakuta maumivu ni makubwa kuliko zile ahueni ambazo uko unatarajia. Kwa hiyo tujitupe kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu anayetuangaza kupitia Roho yake Mtakatifu, anayetutumia wajumbe kutushauri kwenda pale ambapo tunaweza kweli tukatumika vizuri ili kuleta ufalme wa mbingu katika maisha ya mwanadamu. Tusijiite sisi kwenda kwa sababu tunaweza tusifanye yanayompendeza Mungu, kwa sababu tunataka kufanya yanayotupendeza sisi, kujenga ufalme ulio wetu na sio ufalme wa Mungu. Yupo mwingine ambaye anaitwa lakini anachelewa kuitika kwa sababu analeta labda anatoa sababu, Bwana naomba uniruhusu kwanza niende nikamzike baba yangu, Bwana niruhusu niende kwanza nikawage huyu na yule, Bwana niruhusu nikafanye hiki na kile. Kuna daima wale ambao wanaitwa, ukiitwa usitafute vijisababu. Ukiona umeitwa kwenye fursa fulani ambayo ulikuwa wewe labda hujapangilia wewe, ulikuwa hujaitaka wewe, lakini umetumiwa barua, umepigiwa simu, ambaye jamaa njoo hapa tusaidie kwenye hili na hili na hili, nenda. Huwezi jua Mungu anakuitia nini. Nenda, usitafute visingizio vya kutokwenda. Kwa sababu unatafuta visingizio vya kutokwenda ni kama Yesu anavyosema, waache wafu wazike wafu. Vile visingizio vyako unavyoweka, acha visingizio vibaki katika hali yake ya visingizio. Wewe nenda jibu sauti ya Mungu inayokuita ukatumike pale unapoitwa kwenda kutumika. Kwa hiyo usiwe mzito, usiwe mzito kukubali mwito wa Mwenyezi Mungu kwa sababu hii au ile. Kama umeitiwa kitu fulani, jipange, nenda kafanye. Utashangaa kwamba kitakuwa cha mafanikio kwa sababu kinatokana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Usitafute vijisababu, tusitafute visingizio, tuamke mara na tuitikie mwito wa Yesu Kristo, mwito wa Mwenyezi Mungu, ili basi kwa tunu ambazo Mungu katujalia, kwa uwezo ambao Mungu katujalia, kwa vipaji ambao Mungu ametupa, tuweze kuviweka kwa yale mambo ambayo tumeitwa kufanya, ili maisha ya watu yaweze kuwa na ahueni, yaweze kuwa na afadhali, na ili sisi tuweze kutimiza kweli matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani na mwisho kuweza kurudi kwake mbinguni. Mungu anatuita kuwa daima tayari kuitikia mwito wake. Tusijiite, tutaitwa, Tunapoitwa tuitikie, tusitafute vijisingizio. Na tutakapoitikia basi tukumbuke Mungu atatubariki sana na kutupa neema sana. Tutafurahia hata tunachokifanya kwa sababu tunajua kwamba yeye aliyetuita anatupa pia uwezo wa kufanya. Na tunapokuwa tunafanya tunaona pia matunda ya kazi ambazo tunazifanya kwa sababu zinatokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Vikinyume na hapo itakuwa ni shida, itakuwa ni karaha, itakuwa ni kilio, itakuwa ni kuteseka, na mara nyingi tutaanza kumlaumu Mungu tu, kwa nini hiki, kwa nini kile. Kumbe makosa yalikuwa kwenye kujiita na sio kuitwa. Makosa yalikuwa kwenye kuitwa, ukaanza kutafuta vijisababu vya kutokwenda. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe makini katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kuitikia anapotuita, tusitafute vijisingizio vya kutokuitikia, na daima tusijiite sisi kwenda, tujaribu kutafiti sauti ya Mungu na tutaka twende wapi. Labda inaweza isije moja kwa moja kupitia neno lake, lakini inaweza kupitia watu wanaotuzunguka, kupitia ushauri na kadhalika. Tuwe makini kusikiliza sauti yake, anatutaka wapi, ili tuweze kutumika ipasavyo, na tusitumikie ubinafsi wetu. Tujiweke katika kutumika kwa ajili ya wengine. Mungu awabariki sana na nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Inaponya injili yo.